Kubadilisha mazoea ni katika mambo magumu sana, na ni hakika. Kuyabadilisha mazoea mtu ambaye yuko nayo ni mambo magumu sana. Kuna watu humu, tu mifano ya kawaida tu, ukimzungumzia sigara hivi, sema kweli bwana, hii kitu bwana hii inadhuru afya yako hii kweli bwana. Lakini mzee kupiga kona hivi, azunguka nyuma ya msikiti huko, akiona hapo mtamshtukia, azunguka huko, alafu apige zile pafu zile, au sio? Fegi. Kuna ustadhi mmoja, Allah muhifadhi, sikujua kwamba anapiga fegi bwana. Sisi tunakataza fegi huku, alafu na yeye pia yuko mstari huo kukataza fegi. Siku moja napita sehemu fulani hivi, umeme umekatika, sikumjua ni yeye, nikaona fyu ule mwanga ule mwanga ule. Sasa mimi naenda huku na pikipiki yangu, pikipiki yangu fyu, kumtokea hivi, la ilaha illa Allah, ni yeye. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Tukapitana. Alafu kesho sasa, shekhe, kuna jana nimekupita, unakumbuka tumesalimiana? Eh. Nimeona kama kijinga cha moto hivi. Tunamzunguka. Nimeona kama kijinga cha moto ulishika mkononi. Ananiambia una matata wewe. Niambia mimi nina matata. Yaani nimemzunguka alafu mwenyewe ameelewa. Yeye mwenyewe kaelewa nini nilikuwa nakusudia. Niambia shekhe, hii kitu si unajua shekhe? Anasema ni kweli. Hakunikatalia, alhamdulillah ni kweli. Sasa huyu ni katika wale ambao kuacha hivi vitu ni ngumu sana. Anapata uzito. Yaani anaweza kamili ni kweli, lakini kuviacha kwa sababu ashazoea ni kazi. Kwa hivyo kama wewe umeacha, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.